Hi guys, Eric Omondi hapa. I hope mpo salama. Vitu mingi zinaendelea, vitu mingi zinafanyika na lazima najua watu wengi wanajiuliza what's going on. Kuna upepo ama tuseme wind of change. Kuna upepo wa mabadiliko bara la Afrika. There's a wind of change, na hiyo upepo unaenda kufagia watu na vitu, inaenda kufagia systems, na mtu yoyote ambaye atajaribu kuisimamisha itamfagia. There is a storm that is brewing, a wind, a strong wind of change in Africa. Kama wewe ni kiongozi, kama wewe ni msanii, lazima umtumikie mwananchi. Mwananchi ndio mwenye nchi. Mwananchi ndiye analipa ushuru. Mwananchi ndiye ananunua tikiti yako kama msanii. Mwananchi ndiye anakusupport. Hakuna kiongozi bila mwananchi. Hakuna nchi bila mwananchi. Hakuna msanii bila mwananchi. Mungu amekupa rehema, amekupa nehema, amekupa nguvu, amekupa sauti kwa ajili ya mwananchi. Amekupa sauti ndio mtetee mwananchi. Amekupa nguvu ndio mpiganie mwananchi. Ni wakati umefika, ni muda umewadia, kunaenda kuwa na mabadiliko barani Afrika. There is a new generation that must take over. Because wazazi wetu na wazazi wa wazazi wetu walikuwa na system yao ambayo kwa sasa haiwezi kusaidia generation ya sasa. Walikuwa na mazoea yao ambayo kwa sasa haiwezi kusaidia generation ya sasa. Hawa watoto, hawa vijana wanapigania maisha yao, wanapigania kesho yao. Kama wewe ni msanii, kuwa upande wa mwananchi, simama na mwananchi. Mwananchi ndiye anakufanya unakuwa msanii mkubwa. Amekufollow, amenunua CD ama DVD yako, amenunua tikiti yako, kisha wewe unampa kidole cha kati, haumpiganii, haumtetei. I'm calling upon African leaders. May God bless you with a lot of wisdom and discernment. Because what is happening, na nitarudia tena, ni kama mama mjamzito, miezi nazo zimepita 9, muda nao umefika, mtoto lazima atazaliwa. Nobody can stop this wind of change because it is time. It has nothing to do with anybody or anything. Na wale wanasikia sauti yangu, naomba msichukulie utani. Wale wanatizama hili video, naomba msichukulie mchezo. Lazima tupiganie, tutetee, tusimame na mwananchi. Mwananchi ndio mwenye nchi. Wananchi ndio wengi, viongozi wachache tu.
Viongozi amechaguliwa kumtumikia mwananchi, na hauna nchi bila mwananchi. There's going to be a new Africa and there's nothing we can do to stop it, kwa sababu hata Mungu mwenyewe hako upande wa mwananchi. Even God himself is on the side of the people. And even the Bible says, if God be for us, then who can be against us?
Ya, ebana, inakuwa vipi Mwana Swahili TV, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Niite Fazul, usisahau kusubscribe, kulike na vilevile kushare makala ambazo tunaweka pale kwenye mitandao ya kijamii. Kuna video moja ambayo imekuwa shared na mchekeshaji kutoka nchini Kenya ambaye anajulikana kama Eric Omondi. Sasa inaonekana Eric Omondi amekwazwa na vitu ambavyo vinafanyika nchini Tanzania, akirejelea kile ambacho tunachokiita ile hali ya watu kutekwa, wengine kupotezwa, na vilevile kile ambacho anasema ya kuwa viongozi wamekosa kuwajibika. Sasa Eric Omondi anajaribu kutoa onyo kwa wasanii kutoka nchini Tanzania, Afrika Mashariki na dunia nzima kwa ujumla, na vilevile viongozi. Sasa kwenye video hii anaongelelea kile ambacho anachokita upepo wa mabadiliko na ile hali ya wananchi kutetea, tuseme viongozi ndio kutetea wananchi na vilevile kuwajibika kuhakikisha kuwa mambo yako sawa zaidi. Kwa hiyo wakati huu amefanya video ya takriban dakika 5 hivi na anaongelelea issue hii nzima, lakini ni kiujanja ujanja tu, kwa maana hajamtaja yeyote, na kwa yule ambaye anaangalia video hii kwa jicho la tatu ataamini ya kuwa Eric Omondi anarejelea uongozi wa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ikikumbukwa kuna vitu vingi vimekuwa vikifanyika nyuma ya pazia, watu kutekwa, watu kuumizwa na vilevile watu kukwazwa na vitu ambavyo vinafanyika katika chama tawala cha CCM. Sasa baada ya kuposti video hii ya takriban dakika 5 hivi, Eric Omondi akaandika hivi: wananchi wenye nchi. Sasa ni caption ambayo ni fupi zaidi, lakini ukiangalia kwa undani anaongelelea vitu ambavyo vinafanyika nchini Tanzania. Sasa baada ya kuweka video hii, kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye hii video ya Eric Omondi. Kuna huyu ambaye anajulikana kama The Real Agans Family ameweka emoji za fire akanyosha mikono juu. Mwingine anajulikana kama Ankocha ameweka emoji kadhaa za fire, alafu usichome picha, ameandika usichome sana, alafu akaweka emoji za mtu ambaye amenyosha mikono juu. Alafu mwingine anajulikana kama Avril_91 amesema thank you love from Tanzania. Rose Chitala anasema huyu sasa ndio msanii bora East Africa. Ikumbukwe kuna baadhi ya wasanii ambao wameegemea upande wa CCM na nadhani hawa ndio wasanii Eric Omondi anawaongelelea. Sasa huyu anajulikana kama Wagwe anasema Mungu ibariki Tanzania, akanyosha bendera kama tatu hivi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akanyosha mikono juu. Alafu mwingine anajulikana kama Brian Ngure 748 anasema true Erico. Alafu Ben Jakabia anasema may peace prevail, amen. Akaweka bendera za mataifa ya Afrika ya Mashariki, Kenya, Tanzania na Uganda. Alafu mwingine anajulikana kama Celestine Junior anasema pray for TZ, pray for Sudan, akaweka emoji ambayo imepasuka hapo. Mwingine anajulikana kama Milano 3 anasema very true. Alafu Selector Bill K anasema msanii ni kioo cha jamii na mtetezi, na ndio kile ambacho Eric Omondi anaongelelea kwenye hii video ambayo ameifanya. Huyu anajulikana kama John Moffat 3 anasema you are the only one, akamwekea mkono wa nguvu. Alafu Benjamin Nasto anasema Eric nipe loan tafadhali. Huyu anaomba mkopo ndio. Alafu Redick 4 anasema hakuna kiongozi bila wananchi, hakuna msanii bila, akanyosha mikono juu. Alafu Hoti Light akasema preach preach tell them Omondi. Kwa hiyo ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa na wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi mchekeshaji kutoka nchini Kenya ambaye anajulikana kama Eric Omondi. Sasa Eric Omondi amefanya video fulani ya kibabe zaidi, anarejelea vitu ambavyo vinafanyika dunia nzima kwa ujumla, ijapokuwa hajamtaja mtu, lakini ukiangalia kwa jicho la tatu unapata anarejelea vitu ambavyo vinafanyika Afrika ya Mashariki, sana sana nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, like na vile vile kushare.
Na wale wanasikia sauti yangu, naomba msichukulie utani. Wale wanatizama hili video, naomba msichukulie mchezo. Lazima tupiganie, tutetee, tusimame na mwananchi. Mwananchi ndio mwenye nchi. Wananchi ndio wengi, viongozi wachache tu. Viongozi amechaguliwa kumtumikia mwananchi, na hauna nchi bila mwananchi. There's going to be a new Africa and there's nothing we can do to stop it, kwa sababu hata Mungu mwenyewe hako upande wa mwananchi. Even God himself is on the side of the people. And even the Bible says, if God be for us, then who can be against us?